Akawaita akawaambia, la in qultum dhalika, mukisema tena hayo maneno, la aqtulannakum bi akhbathi qitla, nitawaua mauaji mabaya sana ikiwa mutaendelea kusema mimi ndiye Mola wenu. Fa abau illa dhalika, nyinyi mnaosema mashia sijui sema maneno mengi tu. Fa abau illa dhalika, wakakataa wakasema haiwezekani. Anta rabbuna, wewe ndio nani? Hamutaki kujibu kwa sababu nyundo hizi ambazo hamlikuwa hamuzijui. Anta rabbuna, wewe ni Mola wetu. Faqala Ali akasema, chimbeni khandaki. Qala ihfiru, chimbeni khandaki. Faabidu fil ardi, kisha lifanyeni shimo refu liende chini. Wajaa bil hatabi, akatoa amri Ali kuletwe kuni, kukawashwa moto. Akawaambia onyo ya mwisho, na wapa mwisho hiyo, tubieni muregee nyuma, museme ni makosa mlivyosema kwamba mimi si Mola wenu. Faabau, mashia wakakataa wakasema haiwezekani, anta rabbuna, wewe ni Mola wetu. Faqala Ali akasema, inni tarihukum fiha, mimi sasa nishatia na waitu na watupa kwenye moto, regeeni. Wakakataa. Faqadhafahum bihim fiha, akatoa amri wakabebwa wote wale mashia waliokuwa na itikadi hiyo, wakachomwa. Hata idha ihtaraku, walipokuwa sasa wanaungua, qala Ali kasema, inni lamma raaitu al-amra munkara ajjajtu naran wa da'awtu qambara. Lipoona hili jambo limekuwa zito, na naam ni zito, wewe unaitakidi kwamba Ali ndiye Mungu wako. Asema ajjajtu naran, nikauwasha moto, wa da'awtu qambara, nikamuita askari wangu mkubwa, nikawambia awaunguze wote waliosema maneno kama haya. Haya utayapata katika Fathul Bari juzuu 12 ukurasa 270. Hili ni kundi ambalo la kishia lenye itikadi mbovu kama hizi, kisha wewe bado uwe una ile. Mimi sijaja kwenye mada hapa, sijataja sababu kwa nini watu wanashaka, sijaitaja, naelezea tu kwanza kauli ya Ibn Baz kuhusiana na kundi hili la kishia, yale majanga na mabalaa wanaoyazungumza katika vinywa vyao ni mambo mazito sana ambayo huwezi kuyavumilia. Baada ya Ibn Baz kumaliza hayo, suala linakuja. Ukiambiwa hapo, iwe umesoma hukusoma, sawa, iwe umesoma au hukusoma, hebu tupe fatwa anayedai ya kwamba kuna Mungu asiyekuwa Allah, hukumu yake huyo Muislamu kafiri? Aha. Hivi bado mna wasiwasi? Ni hatari. Basi tufungeni muhadhara, hakuna darasa hapa. Nauliza jamani, mwenye kuitakidi ya kwamba Ali ni Mungu, huyu fatwa yake, hukumu yake ni Muislamu ama mkafiri? Ha? Ni hula machungwa sana. Hebu jibini kwa uzuri bwana. Ni Muislamu mkafiri? Ni kafiri bwana. Hiyo iko wazi, judgment ishatolewa, piga nyundo kwenye meza, anaenda rumande, ananyongwa. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio hukumu ya mtu mwenye kudai kwamba pana Mungu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hili halina wasiwasi, halina wasiwasi. Lakini sasa kwa nini tuna wasiwasi? Na tushajibu hapa, huyu mkafiri. Tuna wasiwasi kwa sababu katika itikadi ya Kishia kuna kitu kinaitwa taqiya. Kuna kitu kinaitwa, hapa ndo muhadhara unaanza. Kwenye kundi la Mashia jamani, kuna kitu kinaitwa taqiya. Sasa Waislamu hii taqiya Walipokuwa hawajui maana yake nini, wakasema mashia si makafiri, ni ndugu zetu, kwa sababu ya hii takia. Sasa sikiliza maana ya takia ni nini, na hapa nitazungumza kwa vitabu vya mashia. Kwanza nitazungumza takia katika safu za sunna, ahli sunna wal jamaa, kisha nije nizungumze takia kwa mashia. Tukishakupata ya kwamba hawa mashia hawa maana ya takia maana yake ni nini, tutakuwa wepesi katika kutoa fatwa au kutoa hukumu ya hawa ambao wanaojiita ni mashia. Hili ndilo ambalo limekuwa tatizo na limekuwa pingamizi kwa Waislamu kukubali kwamba mashia si Waislamu. Hii sababu ya takia. Sasa hapa mimi nataka kusoma vitabu vao ili mujue yaliyoandikwa katika vitabu vao na hayo maneno vile yalivyo. Baada dhalika mujue maana halisi ya takia maana yake ni nini. Kisha ukitoka kwenye huu muhadhara tuangalie utabaki kwenye shaka ama utaungana na sisi kwamba hawa watu hawako katika boma la Uislamu. Lakini kitu cha msingi ningependa tuwe na insaf. Tuwe na insaf. Insaf ni kwamba ukiulizwa hukumu ya mashia usitoe hukumu kwa makundi yote. Unatoa hukumu kwa wale makundi ambayo yameingia au yana majanga yale ambayo yatatajwa. Na hii ndiyo amana ya kielimu na insafu. Nasema mashia wako makundi wengi kama alivyojibu Ibn Baz, lakini fatwa moja usiiache ya kwamba kundi la mashia kwa ujumla wao na kwa vigawanyo vao vote ni kundi lililopotea, ni kundi lililopotea na ni watu wa bid'a yote. Hata wale wanaosema Ali ni bora kuliko Abubakar, lakini Abubakar hawamkatai, pia bado ni kundi ambalo limepotea na ni kundi ambalo ni la bid'a. Kipengele chetu hapa ni masala ya wale waliovuka mipaka katika suala hili la ushia. Ndugu zangu, wanazuoni wanatuambia kwamba jumhuri ya wanazuoni katika asli ya neno attaqiya ni mtu kuwa na hadhari. Taqiya ni kuwa na hadhari, na inafaa kwa dharura na kwa kiasi fulani. Anasema Sheikh Abdurrahman Ahmad Abdurrahman asema attaqiyatu kasulukin akhlaqi la yadhhabu ilayhi ahlu alislam illa fi dharurat. Taqiya ni tabia fulani, tabia fulani ambayo watu hawaifanyi ama hawaifanyii kazi isipokuwa kwa dharura fulani, wa fi hududin dhayiqa, mipaka fulani au hali fulani ambayo ni ya changamoto, umedhikika. Fahiya laysat aslan aqaidi, si itikadi hii taqiya, wa laysat khuluqan daiman, na si kwamba ni tabia ya kila siku, bali hiya muqaddara biqadariha, ni yenye kufanywa kwa kadri fulani, kama vile kula maiti. Kula maiti ni haramu, lakini tumeruhusiwa kwa kadri hali fulani kikufikia. Sijui mwanaelewa jamani. Kuna hali fulani kikufikia unaruhusiwa kula maiti ama kula nguruwe. Sio kwamba ni ule siku zote wakati wote, la, kwa hali fulani. Ibn Taymiyyah asema katika Ahkamu Ahli Dhimma juzuu ya pili ukurasa 1038 asema attaqiyatu an yaqula al-abdu khilafa ma ya'taqiduhu. Taqiya ni mtu aseme kinyume na anavyoitakidi, ndio maana ya taqiya. Sababu nini? Litiqai makruhin yaqa'u bihi law lam yatakallam bittaqiya, kwa sababu ya kuogopea madhara au jambo fulani baya litampata lau ikiwa yeye hatozungumza taqiya.
Lau ikiwa yeye hatozungumza kwa kujificha. Kwa mfano, umepatana na kufar wakakwambia ritadi, sema Mungu ni wanne, ukasema yeye Mungu ni wanne, na hapo umewekewa chuma, si mambo ya mboko au fimbo, umewekewa chuma kwenye kichwa, alafu akafanya kama kujaribu, pengine ukaona ni mzaha labda wa sita sita, akaipiga kwenye mguu kwanza, fya, ukaona mguu ushatobolewa una risasi, kisha akakuwekea kichwani, sema Mungu ni wawili ama tunapasua ubongo. Nataka kuelezea hapa Ibn al-Qayyim aliposema mtu ni kuzungumza kitu, takia ni kuzungumza kitu kinyume na unavyoitakidi kwa sababu ya kuogopa madhara yatakupata. Sasa ukaona hapa nisiposema mimi Mungu ni wawili nitauawa, ukakubali sawa, Mungu ni wawili, pengine ukafanya na istizaa, akamwambia hata watano, ili wakufanyeje? Ili wakuache wasikupe adhabu au wasikuue. Na hii imekuja katika Qur'an, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman man kafara billahi baada imanihi, mwenye kumkufuru Mungu baada ya kwamba ameamini, huyu hana wasiwasi maadamu kalazimishwa, kafosishwa, katishiwa jambo baya, akasema kinyume na anavyoitakidi. Maneno haya Al-Imamu Al-Qurtubi kayatilia nguvu, kasema at-taqiyatu la tahillu illa ma'a khawfi al-qatli, huwezi kufanya taqiya mpaka uwe unajua wazi hapa mimi nauawa kama sizungumzi urongo au kama sifichi. Kisha sema walam yunqal ma yukhalifu dhalika fi ma na'lam, na hatujawahi kuona kwamba kumekuja maana ya taqiya kwa maana yenye kukhalifu hii katika vile ninavyojua mimi, Imam al-Qurtubi asema. Kisha ad-Dr. Nasir naye akasema at-taqiyatu fil islami ghaliban inma hiya ma'al kuffar, mtu kufanya taqiya katika Uislamu mara nyingi ni ikiwa umepambana na makafiri. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliyaa min dunil mu'minin, waumini hawawafanyi makafiri ni vipenzi. Wa man yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo, falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa yule ambaye ataogopa jambo baya atakalofanyiwa ikiwa yeye hatowafanya vipenzi makafiri. Tumeelewana? Hatowafanya vipenzi makafiri, ambao kama hufanyi hivyo twakuua. Hapa Mungu asema illa, isipokuwa istithna, illa an tattaqu minhum tuqa, mpaka uogope jambo. Ukificha sasa itakuwa wewe umefanya jambo la sawa. Al-Imam at-Tabari yasema at-taqiyatu allati dhakaraha Allah fi hadhihi al-aya inma hiya taqiyatun min al-kuffari la min ghairihim. Mtu kufanya taqiya, kuficha ukweli, ni kwa makafiri, si kwa wengine. Al-Hafidh Ibn Kathir naye kasimama msimamo huo huo, kisha kataja kauli ya Abu Darda, asema Abu Darda, inna lanakshuru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum, hakika sisi twacheka, twasmile katika nyuso za watu ambao twawachukia roho zetu, lakini tukionana nao twacheka, lakini qulubuna tal'anuhum, nafsi zetu na nyoyo zetu za walani. Ushaona ile mtu yuko na wewe mbasi tu, lakini moyo wake nimpatie nafasi nimalizie mbali basi vile siwezi tu, yani ndo anavyozungumza. Hii ndio inaitwa takia. Hawezi kudhihirisha kwa sababu ya kuogopea jambo fulani litakalotokea. Al-Imam Ibn al-Mundhir yasema ajma'u, wanazuoni wameafikiana kuhusiana na hilo ya kwamba man ukriha ala al-kufri hatta khashiya ala nafsihi al-qatl fakafara, mtu atakayetishiwa kalazimishwa kufuru akaogopa nafsi yake kuuawa akakufuru, Lakini waqalbuhu mutma'innun bil iman annahu la yuhkamu alayhi bil kufri, huyo hapewi hukmu ya ukafiri. Al-Imam Ibn Battal vile vile kasema ajma'u ala dhalika. Kwa sababu hii, ndugu zangu katika iman, ndio salafu saleh wakasema maneno yafuatayo kama Muadh na Mujahid, anna taqiyatu, ya kwamba taqiya ilikuwa ni kabla ya Uislamu kupata nguvu. Hakuna mtu sasa atakulazimisha kukufuru. Kuna mtu atakulazimisha kukufuru zaidi? Hakuna. Ile kabla ya Uislamu, Uislamu unapigwa vita, hautakiwi, so unatishiwa kuuawa ili usifanyeje? Ili usislimu, ubaki kwenye kufuru, ama utoke kwenye kufuru, kwenye Uislamu uingie katika ukafiri. Sasa hii ni maana ya takia kwenye safu za maansari au ahli sunna wal jamaa. Wa fihi farqun baina taqiya fi dini llahi wa baina taqiya fi dini rafidha. Pana tofauti ya taqiya hii tulioitaja hapa na taqiya kwa mashia. Taqiya kwa mashia nini? Anasema shekhe wao Al-Mufid katika kitabu chao Al-I'tiqadatu Al-Imamia ukurasa 137, anasema mwenye hichi kitabu ambaye ni Al-Mufid, at-taqiyatu kitmanul haqqi, taqiya ni kuficha haki, wa satri al-i'tiqadi fihi, na kuficha itikadi uliyokuwa nayo, wa kitmanul mukhalifina wa tarki mudaharatihim, uwafiche wale unaokhalifiana nao na uache kuwadhihirishia yale unayoitakidi. Wa hadha almu'taqad, wanazuoni wanasema yuaddu ruknan asasiyan, inahesabiwa ni nguzo ya msingi katika itikadi ya Kishia. Ni tofauti na hii tuliyoitaja ya kwamba huyu kanitishia, wacha niseme hivi, lakini mimi moyo wangu ni vingine. Ni tofauti na hiyo. Mashia takia kwao ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Anasema Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 13 kurasa 263, at-taqiyatu hiya shi'aru nifaqi, taqiya ni unafiki, ni nembo au ni alama, ni ishara ya unafiki. Fa inna haqiqataha indahum, uhakika wake kwao mashia, an yaqulu bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, ni waseme mambo kwa ndimi zao lakini moyo wao uko kivingine. Wa hadha haqiqatun nifaqi, na huu ndio uhakika wa unafiki. Fahum yaj'aluna taqiya min usuli dinihim, mashia wanafanya taqiya ni katika misingi ya dini yao. Wayakdhibuna ala ahli albaiti, na wasingizia uongo ahlul baiti. Hatta yurwa an Ja'far as-Sadiq annahu qala at-taqiyatu dini wa dinu abai, anasema huyu taqiya ni dini yangu na dini ya baba zangu. Kisha akasema tena mwanachuoni wao Ibnu Babawaihi, asema i'tiqaduna fi taqiya annaha wajiba, itikadi yetu katika taqiya ni kwamba ni lazima uwe nayo ukiwa Shia. Man tarakaha, sikia maneno, sikia utumbo huo. Man tarakaha, atakayewacha taqiya, kana bimanzilati man taraka sala, itakuwa ni kama aliyeacha swala. Mwenye kuacha taqiya kwa mashia ni kama mtu aliyeiacha swala. Kwa hivyo, kwa maana hii conclusion hapa inatolewa ya kwamba kad yusalli arrafidhi khalfa almukhalifina lahu fi dini ma'a i'tiqadihi bikufrihim. Shia anaweza kuswali nyuma kwa itikadi yao ya kitakia, anaweza kuswali nyuma ya mtu ambaye yeye anampinga katika akida na hiyo itakidi kwamba nkafiri yeye, lakini akaswali nyuma yake. Sababu nini? Na hii ndio sababu iliyowafanya Waislamu wakawa na shaka na mashia. Wanakuja misikiti yetu, kwa nini sisi tutende yao? Lakini amekuja ama ameswali hapa takia kwa sababu ya kujionesha kivingine, lakini uhalisia Iko kivingine. Bal qad yufti al-imamu as-sa'ila bi fatwa tukhalifu din al-imamiyya, huenda shekhe wao mkubwa akamjibu mwenye kuuliza majibu ambayo yenye kukhalifiana na dini ya imamia katika takia, akamjibu swali tofauti na kivingine. Yani malengo yake nini? Ili afiche anayoitakidi. Sasa suala hapa, tumeelewana jamani? Mashia katika itikadi hii wanaweza kuswali hapa Ali Sheikh, anaweza kaja kuswali hapa, wanaswali. Tayib, anakuja kuswali hapa taqiya. Wewe Muislamu unasema itakuwaje? Sikiliza, kwa nini wewe unashaka na ukafiri wa hawa watu? Ni kwa sababu ya taqiya, ya kudhihirisha yeye ni mwema, lakini uhalisia yeye ni ifrit min aljinni. Ndio maana ukawa na wasiwasi wewe, kwa sababu ushamuona kaja hapa Ali Sheikh kapiga rakaa zake, ukitoka pale wewe si ni Shia? Ah, ni Shia, lakini sote Waislamu tumbona bwana. Si umeona nyinyi ndio mkiwaambia nyinyi hawa Manswari wana tatizo, wana balaa Manswari hawa. Si mmeona mmekuja kuswali hapa nyinyi bwana. Sasa wewe utasema kama kafiri yule. Ukiambiwa huwezi. Kwa nini? Kilichokufanya ukatae ni ile takia yake aliyokuonyesha. Sasa Ahmed Abdurrahman asema famin aina na'rifu fi kulli fatwa anna al-imam qala dhalika taqiya. Sasa tutajuaje sisi yani uhalisia wa yule mtu itikadi yake? Maana kila analoulizwa yuajibu kinyume na anavyoitakidi Waislamu. Msitusemeshe, mtatuchokesha. Shia hadhihirishi mengine, anayaficha. Kwa nini afiche? Aficha ili wewe usimuone kwamba yeye ni muovu. Akikuwekea mambo wazi utaelewa, utakimbia, na yeye hataki ukimbie. Yataka kwanza uingie mpaka mwisho, kisha ndo akwambia hapa ni hivi na hivi na hivi. Lakini wakati wa kuvuta hakuelezei, ndipo nyinyi mwatupa sisi tabu, mtatuchokesha. Na kama mtu haamini maduati wa kisunna ataka mashia, basi sikiliza mashia. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Shia sisi tunakuwa wazito kusema kwamba ni makafiri kwa itikadi tutakazozitaja. Sababu ni kwa sababu ya hichi kitu kinaitwa at-taqiya. Waqad tanawwa'at, na zimekuwa nyingi hizi sampuli za taqiya kwa hawa mashia. Na kwenye huu muhadhara, ikiwa hii ni sehemu ya pili, moja kwa moja tunaenda kutaja nukulat muhimma, maandishi, maneno muhimu ya vitabu vao wenyewe mashia kuhusiana na Uislamu, na wanazungumza kwa njia gani ili wewe utoke wasiwasi. Sasa hili ndugu zangu ndilo lilotufanya sisi tukawa wazito kutoa fatwa ya mashia, tukaona ni wenzetu, wako kwetu, watoto wao. Usifanye, aweza hata kumleta mwanawe hapa madarasa Ali Sheikh akasoma, hata kama hamalizi, si wajua ni mdogo, haelewi mambo, raudha huyu yuko hadhana huyu, ama yuko raudha ula, kamleta hapa, wamenifukuza bana. Sasa nyinyi mkitoka pale mwasikia tu ami awatimua mashia, taki watoto hapa, wallahi chuki yake ndio hawa mansari bana, yule si Shia, kaja kamleta mwanawe, kamleta. Wewe ni mzuka, uelewi, wewe huelewi, utatuchokesha. Sasa sikiliza takia vile ilivyo kwa mashia. Takia ya kwanza, at-talbis ala nas, kuwakorogea watu mambo na kuleta kona kona nyingi. Yati alimun, anakuja msomi wao. Sikiliza katika at-tafsiru safi juzuu ya kwanza ukurasa 49. Hii ni tafsiri ya Kishia.
Anasema Faidhul Kashani. Shasikia mwanachuoni huo? Hata jina lake pia mbovu. Faidh al-Kashani asema huyu shekhe. Shekhe wa kina nani? Wa Kishia. Kwenye kitabu gani? Tafsir As-Safi, juzuu ya kwanza ukurasa 49. Asema kwanza, wanazuoni wanatuambia kama Ahmed Abdurrahman, huyu shekhe yantasiru linafi tahrifi alquran, anapinga, anatetea kwamba wao mashia hawajasema Qur'ani haijakamilika. Sikilizeni makini jamani. Na baada ya huu ukweli tunaotaja hapa, huutaki kuamini, usiamini fi dunya wal akhirah. Asema shekhe wao Faidh Kashani, yantasiru linafi tahrifi alquran, anatetea ya kwamba wao mashia hawakatai kwamba hawajasema Qur'ani imebadilishwa. Fayuhimu nnasa, ili wapate kuwaambia watu anna dina al-imamia yuqirru bi anna al-Qur'ana lam yuharraf. Wanawaambia watu kwamba sisi hatujasema Qur'ani imebadilishwa, asema huu bwana. Lakini maajabu, ukienda katika hiyo at-tafsiru safi kitabu chao, huyu shekhe aliojidhihirisha mbele za watu akasema watu wanatusingizia, hatujasema sisi Qur'ani haijakamilika, na wamesema itikadi ya Mashia wanaitakidi kwamba Qur'ani hii tulionayo haikutimia kama atakavyosema hapa. Asema huyu Faidhi Kashani, innal Qur'ana alladhi baina adhharina, Qur'ani ambayo iko kwetu sasa hivi, laysa bitamamihi, haijakamilika. Haijafanyaje? Haijakamilika. Kama unzila ala Muhammad, kama ilivyoteremshwa kwa Muhammad. Minhu ma huwa khilafu ma anzala Allah, kwenye Qur'ani kuna vitu vingi ni kinyume. Wewe kwenye Qur'ani kuna vitu vingi ni kinyume na Mungu alivyoteremsha. Wa minhu ma huwa mughayyarun wa muharrafun, na kwenye Qur'ani kuna aya nyingi zimebadilishwa. Wa innahu qad hudhifa anhu ashiya, kumebadilishwa, kumetolewa vitu vingi. Minha ismu Ali, miongoni mwa vitu vilivyoondoshwa ni jina la Ali. Fi kathirin min almawadhi', katika sehemu nyingi sana. Wa min ghairi dhalika, na mengineyo ni kwamba laisa aidan ala tartibi, Qur'ani hii haijapangika vile alivyoipanga Mungu. Mashia wana msahafu wao wanauita Mushafu Fatima, Mushafu Fatima. Sasa jambo la kwanza hilo, kabla tujaelezea takia, tuje kwenye hukumu ya mwenye kusema Qur'ani hii tulionayo sio hukumu yake nani? Kafiri. Limadha? Kwa sababu anapingana na maneno ya Mungu. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Sasa wewe Mungu akwambia dhalika alkitabu la raiba fihi, wewe wasema iko raiba fihi, iko ndani yake, fihi raib. Vipi yani utakuwa Muislamu wewe? Utakuwa Muislamu vipi na tayari ushaitakidi kwamba Qur'ani tulionayo sio ile iliyoteremshwa, imebadilishwa badilishwa. Sasa umemwona huyu mwanachuoni wao mbele za watu kazungumza mengine, kwenye kitabu kazungumza vingine. Sasa akija mtaani pale umeketi wapiga al-kasus, akakwambia msikize maneno ya watu, ndio pale waja kutusumbua sisi hapa. Nimemuuliza wewe leo umemuuliza nini? Hiyo ni takia. Amekujibu kwa njia ya takia ili usijue, lakini ukija kwenye meza zao na kwenye vitabu wana maneno machafu kuhusiana na Qur'ani tukufu. Ili ni la kwanza tumelishika. Mashia wanafanya takia kwenye nini? Ha? Kwenye Qur'ani. Mbele za watu wanasema Qur'ani ha?
Mbona mbele za watu wanasema Qur'ani iko sawa, lakini ukifungua vitabu vao wanasema Qur'ani. Sasa mshaelewa kwa nini tuko wazito katika kuamini kwamba mashia makafiri? Tayib, twende nukta ya pili. Waqad takunu taqiya bi'adami at-tasrih bi ba'd al-asma kurhan wa bughdan wa hamzan, au karhan wa bughdan wa hamzan wa lamzan wa takbihan. Taqiya nyingine kwa mashia inakuja pale wanapoacha kutaja majina ya masahaba waziwazi. Hawataji majina ya masahaba waziwazi kwa sababu ya kuogopea sije wakajulikana, na kwa sababu ya kufinika finika. Min dhalika, mfano wa hilo ni mashia wanaposema al-awwal wa-thani wa-thalith. Al-awwal wa-thani wa-thalith. Wewe unayesema mashia ni Waislamu si makafiri, kikuuliza nini maana ya awwal, nini maana ya thani, nini maana ya thalith, si utaniambia ni faslul awwal na faslu thani na faslu thalith, kwa sababu huelewi, kisha utakutuchokesha. Sikiliza nini maana ya Shia akisema awwal na akisema thani na akisema thalith, yakusudia nini? Katika Al-Kafi ama ukifungua Mir'atul Uqul, kitabu cha Kishia hicho, juzuu ya 5 ukurasa 88 mpaka 89, ati wa tafsiri atafsiri Qur'ani. Sikize Shia asivyokuwa na adabu. Asema Mungu asema hababa ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu imani kawapendekezea imani katika nyoyo zenu na kaipamba. Qala, asema Sheikh wa Kishia, maana ya imani yani Amirul Mu'minin Ali. Makusudio ya imani nani? Ni Ali. Kisha aya inaendelea, Mungu asema wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mambo mangapi? Matatu. Mungu anachukizwa na hivi vitu vitatu: kufr, fusuq na isyan. Sasa hiyo tafsiri maana hivi vitu vitatu, asema al-kufru wal-fusuq wal-isyan, maana yake al-awwal wal-thani wal-thalith. Toa maana yake mwenye kunywa al-kasus, tupe maana ya hiyo. Maana hiyo nini? Asema maana yake auradahu al-Majlisi, al-Imamu al-Majlisi, huyu imamu wao huyu aitwa al-Majlisi, katika kitabu hichi Mir'atul Uquli qala maana al-awwal wa-thani wa-thalith Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Kwa hivyo maana ya aya, Mungu anachukizwa na kufr na fusuq na isyan. Kufru nani? Na fusuq nani? Na isyan nani? Kunywa alkasusu tu. Sikilizeni mwambie, msitupandishe pressure hapa. Hizi meza hizi zina wenyewe. Alafu kila mtu abakie pahali pake. Wewe ni mwenye bodaboda, peleka bodaboda, mimi nitapanda, nitafaidika, nimepanda, mimi sijui peleka bodaboda. Na wewe ukija kwenye dini nyamaza kimya, nisikize nitakapokuambia. Lakini isiwe wewe kila pahali unataka uwe wewe tu. Ukiambiwa mashia wana itikadi hizi wakataa kama nani? Kwa misingi gani? Kwa dalili gani? Haya, niambie mwenye kuitakidi kwamba kwanza kitu kimoja. Kwanza, kufuru ya kwanza ni kutafsiri Qur'ani vile unavyotaka wewe. Na wanazuoni katika tafsiri zao wameafikiana kwamba hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi kubwa kama mtu kumzungumzia Mungu kitu ambacho hakukusudia. Bali Ibn Uthaymeen amekwenda hilo ni kubwa hata kuliko shirki. Wacha ile umetafsiri, umeelewa hivyo, Umeelewa hivyo pengine kwa elimu yako, ama umeelewa tafsiri moja ukujua nyingine. Huyu kakusudia ya kwamba makusudio ya iman iliyotajwa hapa ni Ali, na makusudio ya kufru na fusuka na isyan ni Abu Bakar, ni Umar, ni Uthman. Tayari khalas ushakuwa kafiri wewe kwa kuitakidi hivyo. Tumeelewana jamani? Huyo ni Al-Majlisi. Al-Majlisi huyu huyu akarudi tena katika kitabu chake Biharul Anwari juzuu ya 30 ukurasa 145 mpaka 305, asema babu thalatha, mlango wa watatu. Asema watatu manake nini? Yozungumza kitakia huyu. Babu thalatha, mlango wa watatu, wa fadhaihu a'malihim wa qabai atharihim wa fadhi tabarri minhum wa yaqsuduna bithalatha Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Tumeelewana vizuri? Tayib. Kisha hapa akasema babu thalatha. Kisha akaja tena Al-Majlisi kwenye kitabu chake hicho hicho katika tabaa nyingine. Uelewe wewe ketu ule njugu bwana na karanga na machungwa, wewe uelewe mambo ya vitabu bwana. Al-Majlisi karudi tena kwenye kitabu chake Biharul Anwari akasema kufru thalatha. Kule amesema nini? Babu thalatha, mlango wa watu watatu, akusudia Umar, Abu Bakar na Uthman. Ilipotoka msemaje tabaa Sheikh kwa Kiswahili chapa, ilipotoka chapa nyingine, unajua vitabu vinatoka chapa tofauti, kuna chapa ya mwaka huu kisha baadaye wanatoa chapa nyingine. Sasa ile chapa ya kwanza wameandika babu thalatha, wakaona watu kidogo kidogo hii takia tuiondoshe, ile babu akaiondoa. Chapa inayofuata akasema kufru thalatha, ukafiri wa watu watatu. Anakusudiwa nani na nani? Abu Bakar na Umar na Uthman. Hii ni moja katika takia ya Mashia. Tayib, anasema waqad takunu taqiyata bitaghyiri ba'd al-alfadhi fi kutubihim. Mara nyingine inakuja takia kuondosha baadhi ya matemshi katika vitabu vao. Tabia hii inayo, tabia nyingine hakuna. Tumeelewa? Mithlu qawlu al-Majlisi, mwanachuoni wao mkubwa huyu, na ana kitabu chaitwa Biharul Anwari. Hapa mimi nitaja juzuu ya ngapi? Juzuu ya 30, volume 30. Volume ni kitabu saizi hii moja, number 1, kisha nyingine kama hii number 2, mpaka namba 30, na zimekwenda 30 na katika tabii nyingine. Sasa asema huyu Al-Majlisi, asema Zuraiq na Habto, majina mawili Zuraiq na Habto, kinayatani anil awwal wa thani, ni kinaya hichi cha kuzungumza Abu Bakar na Umar. Yani kwa maana Shia akikwambia la'natullahi ala Zuraiq, maana yake nani? Abu Bakar, ndo maana yake hivyo. Sasa ndipo pale ukimwambia, akiona mbona nasikia nyinyi mnasema Abu Bakar ni kafiri, sisi sahaba mtume huyu, vipi tutasema maneno hayo? Sisikize watu bwana. Kumbe yuwakuambia wewe takia. Na kwenye hivi vitabu vao pia still bado wanajaribu kutumia lugha ya fiche fiche. Sasa hii fiche fiche ndio ilowafanya watu wa Al-Qasus wakawa na shaka na ukafiri wa nani? Ewa Mashia. Warada fi tab'atin ukhra lilkitab nafsi, kwenye chapa nyingine ikaja anasema almal'unaini, waliolaaniwa wawili, anakusudia Abu Bakar na Umar. Nini maana ya Zuraiq? Zuraiq na Habtur kama ilivyokuja katika Lisanul Arab ya al-Imam Ibn Mandhur ni kwamba Zuraiq ni rajul khadda', mtu mrongo mrongo ni Zuraiq. Kwa hivyo akisema qala Zuraiq anakusudia aliosema nani? Abu Bakar, na wanamuita Abu Bakar Ni mrongo. Mtu aliyepewa jina na Mtume Abubakar alikuwa akiitwaje? Ha? Mbona sisikii? Alikuwa akiitwa As-Siddiq. Wewe leo wamuita mrongo. Tumeelewana Waislamu? Tayib. Ikaja tena katika Biharul Anwari ya al-Imamu al-Majlisi juzuu ya 35, bonge la kitabu hilo mzee. Hilo likipangwa hapa lafika barabara ya 9 kwa. Lakini lina urojo na uchafu mwanzo mpaka mwisho. Na kila siku anaziongeza. Haya, asema sa'altu Sadiq, aulizwa huyu shekhe wao. Katika hii Al-Majlisi aulizwa, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, je, tuwafanye wale walioamini na wakafanya mema, kalmufsidina fil ardi. Atoa tafsiri sasa, asema alladhina amanu wa amilu salihati amirul mu'minina, manake Ali, walmufsidina fil ardi ni Zuraiq na Habt. Manake nini? Mufsidina nani na nani? Abu Bakar na Umar. Kwa nini waseme hivyo? Wamesema taqiya, kama tulivyozungumza. Taqiya ni kuzungumza kinyume na unavyoitakidi. Anaitakidi kwamba hawa ni kadha, lakini sasa sitaki kutaja majina, itakuwa tabu. Wacha niwataje kwa majina ya sifa, Zuraiq sijui kina nani. Hata wakiambiwa sisi tutatukana masahaba itakuwa nini? Ni urongo. Ndipo pale sasa tukinywa alkasusu na tende nyingi huwa bado hatujakubali lakini wanapiga shahada hawa. Sasa shahada ndio nini? Na hii ni muhadhara mwingine ambao unatakiwa utolewe hapa Masjid Ali Sheikh, insha Allah tukija kuzungumze ashahadatani wa muqtadaha, shahada hizi na masharti yake na yenye kuvunja shahada. Wajua Waislamu hawajui hii dini yao, wao kurupuka tu mtu kazungumza. Sasa ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwa Muislamu wewe ushamaliza. Hata ukafanya utumbo gani wewe uko safi madamu ushapiga shahada. Na ndio nikasema kuna uelewa unatakiwa ufutwe na raba ili usahihishwe kwa Waislamu, waelezewe shahada ni ipi na yenye kuvunja shahada ni yapi. Ingekuwa sote hapa twaelewa shahada na mambo gani ukiyafanya shahada yako imevunjika, tusingekuwa na shaka na ukafiri wa hawa jamaa. Lakini tuna shaka ni kwa sababu shahada yenyewe hatuijui. Shahada kwa ufupi ni kama udhu. La udhu kila mmoja atakubali isipokuwa shahada tu. Hivi sasa ukienda ukitawadha pale, ukifika hapo ukajamba, udhu nao huna? Ha? Hauna, sio? Oh. Basi si udhu peke yake. Tumeelewana vizuri? Na shahada ni hivyo hivyo, ukishaitemka kuna mambo ukiyafanya shahada imeenda. Na kama si hivyo basi hata ukijamba pia sema lakini si nishatawadha, swali, mbona uswali hivyo hivyo? Swali na huku ushajamba baada ya kutawadha, mbona huswali? Utawaambia na utakuwa mufti. Wajua naambiwa khuruju rih katika sabilaini au khuruju chochote kikitoka bwana katika njia mbili, huo uzu umetanguka. Uzu umetanguka. Na shahada pia ukizungumza poroja yatanguka. Tayib, Al-Majlisi huyo kazungumza yale aliyozungumza. Kisha akasema tena Al-Majlisi ya kwamba albaraatu min Abi Bakar wa Umar wa Uthman min ad-daruriyat. Maneno ya kufru. Nyinyi msikete mkawa mwafikirie msijui muona watu wa sunna ni watu wa kuzungumza. Wewe useme kumkufurisha Abubakar na kumchukia na kutokuwafuata ni katika mambo ya msingi ya kidharura katika dini yetu. Wewe Muislamu wa kivipi? Kivipi utakuwa Muislamu kivipi? Kwa kuwa mvaa joho na kilemba kikubwa kama pakacha la maembe.
Hii si dini ya malemba shekhe. Hii ni dini ya itikadi. Itikadi iwe ni itikadi sahiha na manhaji iwe ni manhaji sahihi, sio ufanye utakavyo useme utakavyo alafu bado ubakie katika boma la Uislamu. Muhammadun Rasulullah, Mwenyezi Mungu asema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu ashiddaun 'ala al-kuffari ruhama. Al-Hafidh Ibn Kathir asema min hadhihi al-aya, kupitia aya hii al-Imamu Malik ndio aliyotoa istikafanya istinbat na riwayat zake alizozipokea bitakfiri rawafid, kuwakufurisha hawa marawafid alladhina yubghiduna as-sahaba, ambao wanaowachukia masahaba, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawasifu walladhina ma'ahu ashidda 'ala al-kufari ruhama, ina maana wanamkadhibisha Mungu anaoyazungumza. Mungu sema idh qala li sahibihi la tahzan, yani Mungu kampa rafiki yake mtume wake Muhammad, na rafiki huyo akawa ni kafiri. Haya maneno ya kufuru. Sasa wewe wataka ukafiri upi? Wataka iwe vipi? Ndio mpaka hawa watu hawa wamefanya jambo ambalo ni la kuwa kufurisha. Al-Imam Al-Qurtubi akasema laqad ahsana Malik fi maqalatihi wa asaba fi ta'wilihi. Imamu Malik amepatia katika makala yake na amesibu katika istimbati aliyoifanya. Ibn Hazmi naye kaunga mkono akasema inna rawafidha laysu minal muslimin, marawafidha hawa si Waislamu, inama hiya firaq, ni kundi hili hadatha awwaluha ba'da mauti nabii sallallahu alayhi wasallam, limetokea baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo likazuka likaleta majanga yake kama haya. Ikhwata al-iman, jambo la nne katika taqiya wanazozifanya mashia ni hadfu mujalladat min kitabi, kuondosha baadhi ya volume katika vitabu vao, mithlu ma hadatha fi kitabi Bihari al-Anwar. Kumetokea nini kwenye kitabu hichi? Kitabu hichi wameondosha volume ya 29, wakaondosha na volume ya 30, wakaondosha na volume ya 31. Wameziondosha hizi, yani ni vitabu hivi wanavo wameviondosha. Katika hichi kitabu cha Biharul Anwar ambacho tumekitaja hapa, miaka kadhaa walikuwa wakichapisha hichi kitabu, walitoa juzuu ya 29 na juzuu ya 30 na juzuu ya 31, lima biha min ta'ni fi khalifa fi al-khulafai thalatha, kwa kule wao kuwafanyia ta'an, wakejeli makhalifa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile wakafanya hadfi ya jina. Mashia ni watu wa vitimbi shekhe. Wewe unajua mashia wewe? Waona tu wako barabarani na manguo meusi kama mabuibui. Watu wana vitimbi wale shekhe. Hadfi nyingine ni ya kitabu. Wana kitabu wanakiita Shawariqun Nususi fi takdhibi fadhailun lususi. Hapa matukano. Kitabu hiki kinazungumza eti wanazungumza kukadhibisha ubora ya wawizi watatu. Wawizi watatu nani na nani? Ha? Abu Bakar na Umar na Uthman. Waliposhtukizia hiyo hichi kitabu hichi, si washakichapisha miaka iliyofuata kusema ngojeni hii fadhailul lususi, fadhila za waizi ondosheni. Sasa kitabu cha printiwa Shawariqun Nusus. Basi kwa nini wamefanya hivyo? Taqiyatan, kwa sababu ya kujificha zile itikadi walizokuwa nazo na wanazoitakidi, itikadi mbovu ambazo wanazo mashia katika vitabu vao, na mengi mengi ambayo ukienda ukisoma utatapika shekh. Lakini tizama, mfuate Shia. Sahihi tushazungumza, mfuate Shia yote. Mwambie bana, usimwambie kwamba umetaja vitabu. Ukimwambia vitabu atajua wewe umeelewa mambo. Mwambie bana, nimepita pale Ali Sheikh pale, sikukaa kusikiliza, lakini kwa napita na pikipiki nikasikia Kuna kama darsa inatolewa, jamaa sema ati kwamba nyinyi munasema kwamba aya fulani maana yake ni Abu Bakar na Umar, na kwamba mwamtukana, mwamuita yeye ni mrongo, mwamlaani. Sijui ni kweli maneno hayo. Wallahi hakwambii, atakujibu kiwingine, anakwambia hizo ni propaganda tu za watu, hatuwezi kuwatukana masahaba za Mtume. Si nimeona maklipu mimi tele, ati sasa wajifanya wajitokeza watu wanasema mashia wanatukana na masahaba, lakini hakuna sahaba ambaye tumemtukana, tunawakubali masahaba zote wa Mtume. Sisi tunasema tu Ali ndio alikuwa hapo khilafa na nini, lakini masahaba wa Mtume Abu Bakar. Sasa wewe ukisikia vile, na siku hizi simu za smart hizi video za enea, labda huwa una kiswaswadu wa Tanzania wakwambia, ukiwa na kiswaswadu itakuwa huoni hizi video, lakini madamu ni smart, sio utaona mavideo. Ametumwa Jalala hapo zungumza, wanasema mashia sijui tunatukana masahaba na haya ni maneno ya urongo. Ashokishasikia hivyo, alafu jana yake kama leo umesikia darsa kwamba wao wamtukana, ndipo pale sasa tutabaki katikati, walai siwezi kusema kitu maana nishayauliza haya. Sasa kama umeyauliza wewe, umeyauliza, sisi tumekuambia vitabu vao, tumekutajia majuzuu na mpaka safahati wanavyozungumza maneno ambayo ni machafu. Kisha Shia, ndugu zangu, katika masahaba waliowatukana sana ni Bibi Aisha, wamemtukana sana. Kuna wengine waziwazi, wengine wakamtukana kwa njia hiyo ya kujificha ficha. Kujificha ficha ni kwamba kutie shaka tu, takwambia tu pengine sijasema kazini, lakini vile kwa nini akawa na Sufian wako peke yao, ushaona eh? Wajua ile haileta. Alafu pia yeye angemwambia Sufian atangulie tu, lakini sasa ikaja naye. Unaona hiyo? Unaona imekaje kaje? Haijakaa popote kwa sasa. Imekaa nini? Imekaa vipi? Haijakaa kivyovyote. Kisha sawa imekaa kaa vile utakavyo wewe. Suala, Qur'ani ikasemaje kuhusiana na Aisha kwenye hadithul ifki? Mwenyezi Mungu kateremsha ayat tutla ya kwamba Aisha hakuzini, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Mungu kazungumza kaelezea kwamba Aisha hakuzini. Wewe useme haa kazini. Hebu nikuulize jamani, kwenye koti ama kwenye kesi mtu kaja na mashahidi, kaleta mashahidi kuhusiana na jambo fulani, kisha shahidi ya mmoja akawa ni Allah tabaraka wa taala. Hiyo kesi shahidi akiwa Allah, huwa kuna kesi tena? Hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu ndio alioshuhudia. Wajua, angetoa baraa mtume kwamba ni urongo mke wangu, ama Abubakar, ingekuwa yeye kamtetea mwanawe. Kamtetea nani? Kamtetea mwana. Mungu kateremsha yeye ya kwamba hizi ni propaganda za urongo. Wewe ukiitakidi bado kwamba Aisha amezini, huwa Muislamu wa kivipi? Huku Qur'ani yasema hakuzini, wewe wasema amezini, utakuwa vipi Muislamu? Hebu Waislamu tumieni akili, vitu vingine tumieni tu akili na mujue uovu wa hawa watu na mujue namna gani mtakaa nao mbali. Mwingine ataka kumchefua Abubakar, hasemi moja kwa moja, akamwambia wajua hata hawa wenye kusema Ali ni bora kuliko Abubakar tukubali, lakini sasa tunajiuliza, mwajiuliza nini? Ni kwa nini Abubakar hakuwepo wakati mtume ankufa? Kwa nini hakuwepo? Sasa kwa kuwa hakuwepo, sasa kuna mazungumzo kidogo, alikuwa wapi na kwa nini alikuwa hayupo pale karibu? Alikuwa pale karibu ni fulani. Ni kuonesha kwamba yeye ndiye bora kuliko si kwamba hata tutamkataa, lakini kwa nini hakuwepo? Wewe watakiana awepo asiwepo, ya kusudi nini wewe? Kisha mpaka alikuwa hayuko, aliteremshwa wahi kwamba mtume yuafa, kisha akasema mimi siji. Ha? Ili mradi tu wataka kumtia Abu Bakar katika lawama Na hakikisha msijichokeshe mashia, wengine mashia golo golo tena golo kikoli kweli. Kuna mtu kimwangalia ukaona huyu Shia, na kuna mtu sura zake hata si Shia, sura zake kama jambazi vile, ati Shia naye pia. Umeelewana vizuri? Kwa hivyo masala haya ya kuwa na shaka na mashia baada ya kuelezewa vitabu vao kama hivi na itikadi zao mbovu wanazoitakidi, ni mtu mwenyewe kutaka kuunga mashia aunge mkono. Lakini wanatanga nawaambia ya kwamba muda umefika, muda umefika wa kupambana na mashia, japo takuwa kumechelewa sana tena, lakini tusilegeze kamba, kupatikana ushirikiano, asiachiwe mtu mmoja. Hiyo ni tabu nyingine katika maduati na kuhusu fulani nini, mwacheni yule pale, mtu wa mizozo ajue yule azungumze yeye, alafu zile darasa za kutiana peponi ndo atakaye. Haiendi hivyo, haiendi kabisa. Inatakiwa kuwe na fimbo na bakora kila mahali. Kukiruka bakora barabara 6, kesho bakora barabara 19, mwingine tandika kweli kweli mpaka kieleweke. Pengine asa huenda Mungu akaleta taufiki yake watu wakafahamu. Lakini ikiwa na mihadhara iwe ni hivi eti mpaka mgeni aje, pia bado. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushikana na tufahamu haya mambo vile yalivyo na uovu wa hawa watu na hatari yao katika mujtamaa huu tuliokuwa nao. Wala usianze ukasema tumeelezewa kuna wale ambao wanaitakidi Ali ni bora lakini hawamkataa Abubakar, ukaingia, utakwenda pole pole, mwisho utaingia kwenye lile kundi lenyewe lile. Shia kwa itikadi yake yoyote unatakiwa ukae naye mbali, na makundi mengine yote yaliyopotea lazima uwe nao mbali, kwa sababu ya kuchunga akida yako, kwa sababu ya kuchunga manhaji yako na vizazi vako vitakavyokuja. Tumeelewana nadhani Waislamu. Hili ni jambo la kwanza la msingi lilowafanya Waislamu wakawa na shaka na ukafiri wa Mashia, ni kwa kuwa Shia anatumia njia ya taqiya, na akija kwa taqiya huwezi hata ukaambiwa na nani ukafiri wa Mashia utaukataa tu, lazima utaukataa. Muhadhara mwingine ni kipengele cha pili, shahada na yenye kuvunja shahada. Hili pia kwa Waislamu limechangia wao kuwa na shaka na ukafiri wa nani? Wa Mashia. Kwa sababu Waislamu wanajua shahada vipi? Wajua? Wanajua shahada ni kuisema basi. Ushaisema, ushapiga shahada basi, ushamaliza. Sasa ukitaka vuruga, sema lolote, muhimu ushapiga shahada. Na ni uelewa mbaya huo, si uelewa wa shahada. Shahada ina nawaqid, shahada ina muktadhaha, shahada ina mambo mengi, ina maana yake, ina masharti yake, ina vipengele tofauti tofauti ambavyo vinakulazimu wewe kama Muislamu uvifahamu. Sasa tukifahamu hilo itakuwa vipi? Wajua, ukiambiwa Shia ana itikadi fulani, ile shahada na yenye kuvunja shahada iko kwenye kichwa. Sasa unapeleka tu itikadi ya kishia na hii shahada, yakataa hapa, kwa hivyo usio. Tumeelewana vizuri? Lakini usipojua hivyo, wewe mtu atapiga shahada, atafanya upuzi wote, utamkubali tu, utamkubali tu. Tumeelewana vizuri? Vile vile katika mambo ambayo Waislamu wanafanya wawe na shaka na mashia, ambao ni mihadhara mwingine utakiwa ufanywe, ni uelewa wa shirki. Shirki ni nini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na vitabu vya sheria vinazungumza nini kuhusiana na ushirikina? Tuwate ule ushirikina wetu tuliozoea wa kuangalia movie zenu huku, sijui ule kaenda kwa babu kamroga huyu. Ukitaja ushirikina kwa Muislamu siku hizi, ukiambia yule ni mushriki yule, vipi? Kaenda kwa mganga vipi? Yaani ushirikina ni kwenda kwa nani? Kwa mganga, ndio ushirikina.
Sasa ukielewa ushirikina kwa njia hiyo, huwezi kuwakufurisha mashia, huwezi kuwakufurisha kwa sababu Shia haendi kwa mganga, lakini ni mushriki, au utafanyaje? Lakini kama twaelewa shirki maana yake, shirki maana yake nini? Mashia utawatia upende ukatae, kwa sababu miongoni mwa ushirikina ni mtu kuomba wafu, kuomba makaburi na kuyatukuza. Ibn Baz katika Majmu'ul Fatawa kataja mpaka nchi hiyo, nchi ilikuwa ikipigana huko, si mwijue nchi ilikuwa ikipigana Ibn Baz asema katika nchi ambazo zenye kuabudu makaburi ni nchi hiyo. Mtu unaabudu kaburi wewe, kwa nini usiwe mushriki na usiwe kafiri? Kwa nini usiwe? Lakini kwa nini hawi kwetu? Kwa sababu shirki kwetu sisi mpaka mtu aende kwa mganga, ende kwa mganga, akifika pale ainamishe kichwa, ile kibanda chake cha kuku kile, aingie pale, amwambie regea nyuma nyuma. Sasa ukiambua mtu amfanya hivyo, afanya ushirikina bwana yule. Lakini akienda pahali shekhe kakaa na madevu akamsomea rukia zake za kudanganya danganya pale, katemka maneno ya kishirikina, kamuita Jailani pale, huo si ushirikina. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, huwezi chemelecho Sheikh Bahero utachuchomoa, utatuchokesha manake. Wallahi ntabu. Ndo pale mimi nikasema kuna wanafunzi hapa, lakini wanafunzi sina shida nao kwa sababu wanaelewa tunachozungumza. Ukitaja tu shahada na yanayovunja shahada, automatic moja kwa moja mashia wanaingia kwamba hawa si Waislamu kwa kuvunja kwao shahada. Tukizungumza ushirikina, talabatu ilmi wanajua ushirikina ni mtu kufanya nini na nini. Tumeelewana? Kama kuna kitabu tauhidi, yani ukisoma hichi kitabu mwanzo mpaka mwisho mpate mihadhara kama hivi, nadhani pengine watu wataelewa ushirikina. Manake al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ametaja ya ushirikina sampuli nyingi hata kuliko hiyo sihiri yenyewe. Kisha kataja na vipengele, kazungumza sihiri, kisha kazungumza watoto na wenzake sihiri na wafuasi wake na wanaohusiana na sihiri, kawazungumza pale kwenye vitabu. Kisha kataja tuna, ukisikia Shia ni kafiri ni mushrik kwa misingi hii, wewe huyajui, wasema pale haiwezekani ule Muislamu. Hii ni al-akh Sheikh Omar, huu ni muhadhara mwingine. Hiyo mihadhara mingapi? Baada ya mihadhara hiyo miwili, huwa leo tushaelezea sababu ya kwanza kwa nini tunakuwa wazito kusema mashia makafiri, kwa sababu wanatumia nini? Wanatumia takia. Na takia maana yake nini? Kuficha yale wanayoitakidi. Tumeelewana vizuri? Na siku zote mtu ukificha huwezi kumjua mpaka uingie deep sana. Kama angalia Abdullah bin Ubay bin Salul alijificha kwamba yeye, lakini mpaka alipopewa ilham Mtume sallallahu kwamba fulani si mwenzenu. Sasa sisi hatuna hiyo, sisi tunasoma vitabu vya manake waliandika na akili zao, walichokiandika tuna judge kupitia walioandika. Sasa takia isitufanye sisi tukawa na shaka na hawa jamaa. Jua kwamba Shia yoyote hawezi kujitokeza kwa itikadi anayoitakidi, atakuwa ni mwenye kujificha ficha. Jambo la pili, nikija safari nyingine, japo mimi siji kwa mihadhara, mimi nina kazi hapa kubwa, lakini kidogo tumeipunguza punguza. Nikija sasa itakuwa nafanya muhadhara na nimetoa ahadi inshallah, nikija nitazungumza masala ya imma shahada na yenye kuvunja shahada, ama tuzungumze shirki na sampuli za shirki, ili kama kuna mtu shirki kwake ni mganga peke yake, tukwambie chukua USB hii utupe sisi tukujazie wewe, maalumati yako ni kidogo, tupe USB tukupelekee kwenye laptop zetu, tukudungie pale, tukutilie maalumati, tukwambie haya tukua hii. Shirki si uchawi peke yake. Kuabudu kaburi ni shirki hiyo. Tumeelewana vizuri? Kama yule mmoja mjaiba Qadra akamwambia chukua hichi kigongo sijui, kisha nenda pahali fulani kwenye majangwa ukazunguke, kisha useme Bismillahi wa ala niyyati Abdul Qadir. Akifanya hivyo asema kutakuja majini wengi, utaona majini wengi wanapita pale pale. Asema akienda akafanya hivyo majini wakapita kweli. Unajua kuna watu wengine huangalia kaseti za Kihindi kisha ndo wakaja wakatolea watu darasa msikitini. Asema wale majini wakapita, msafara mkubwa, mkubwa wao amepanda juu. Yule mwanamke akamsimamisha. Alipomsimamisha yule jini akasimama, akamwambia wasemaje? Akamwambia nimetumwa na Abdul Qadir. Basi majini wote wakapiga magoti, yani kwa kusikia jina la Abdul Qadir. Walipopiga magoti wale mabwana, akamwambia wasemaje? Akamwambia sisi tumetumwa. Tumetumwa na nani? Tumetumwa na Abdul Qadir. Mimi nina mtoto wangu, wewe umeibiwa. Yule jini mkubwa akasema nani alioiba mtoto wa huyo mama? Kauliza mmoja akasema ni mimi hapa. Akaambiwa mlete haraka. Akaletwa yule mama akapewa. Kisha akasema yule jini kwanza uawe, akatwe kichwa. Yule mkubwa wa majini akakatwa kichwa. Alipokatwa kichwa, mama akapewa mtoto wake, akamwambia tusamehe bana, vile umekuja umemtaja huyo bwana mkubwa, sisi tunamheshimu na tunamuogopa. Ushasikia kisa hicho wewe? Ungesikia? Mko duniani nyinyi. Ni wape kingine hicho. Mwingine asema wajua kule kwetu kidogo raha, si kama huko. Kule kwetu ukizungumza utumbo tu unakula chuma. Hakuna mambo ya kubembelezana bembelezana. Tumeelewana eh? Mpaka wengine wanaenda kushtaki kule, hawa wanatusema, lakini sasa kule hata huku pia hivyo hivyo, kila mtu ana huru, sio katika dini. Mwingine asema shekhe fulani alikwenda Nairobi kule, alikuta magari mengi. Nyinyi nadhani nyinyi ni Kiswahili chenu ni kizuri kuliko chetu, ndivyo sivyo? Sasa nyinyi Waswahili, hebu niambieni maana hii. Bwana mmoja ni mcha Mungu huyo, shekhe mkubwa, alikwenda Nairobi kule, kaenda kwenye showroom ya magari, magari yauzwa mingi, na yeye hana kitu mfukoni, hana hata peni, hata ndururu hana kwenye mfuko, lakini akanunua magari mawili. Umeelewa nini? Ha? Mtu amekwenda showroom ya magari, hana pesa, hana chochote, kisha akanunua magari mawili. Maneno yako vipi? Hebu nielezeni, pengine Kiswahili chetu hatuelewi kule. Ha? Aliiba. Maneno ambayo haingia akilini, hana chochote, kisha akanunua magari mawili. Asema kisha yule bwana akaonesha karama, akapeleka gari bila ya kuenda driving. Tena magari ya zamani ni manual, siku hizi kuna haya automatic, zamani ni manual. Akapiga funguo pale, akatoka nalo Nairobi mpaka Mambrui kule, kwa sababu ya karama. Jamaa, sallu ala nabi, Allahumma salli sallim alayhi. Hao umeambiwa nini mpaka msole mtume? Umeambiwa nini? Maneno ambayo hayana maana. Waislamu, nisimamie hapa kwenye yale niliyoyazungumza. Naomba Mwenyezi Mungu atupe fahamu na akili ya kuelewa mambo. Na kwa jambo la kwanza ile au nukta ya kwanza kwa leo, usije ukawa na shaka na ukafiri wa mashia kwa haya tuliyoeleza. Na tukieleza mengine, yale mengine tutaozesha. Jambo ni hili, itikadi ya mashia, kisha we mwenyewe utauunganisha uone iko vipi na kwenye ushirikina na mengineyo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair khair jazaa. Hakika Sheikh wetu ametueleza ya kina sana, amekumbusha baadhi ya nukta. Wakati inafika wakati unasema hivi kweli hawa mashia wana akili? Kuna wakati unaweza kusema kwamba utingo wa akili kidogo haufanyi kazi. Siku moja alitoka Shia moja kutoka Misri kumfuata kuja Madina. Alipofika Madina akauliza, mani sheikhu fikum, mtu mzima wenu ni nani? Sema mtu wa kwanza akaambiwa ni Abdullah ibn Umar, ndio mtu mzima wenu. Akaenda kwa Abdullah ibn Umar akamuuliza maswali matatu. Swali namba moja aliuliza, unajua ya kwamba Uthmani hakuwemo vita vya Badr?
Sema ndivyo, najua. Swali la pili akasema, unajua Uthmani alikimbia vita vya Uhud? Sema ndio. Swali la tatu akasema, unajua Uthmani yeye hakuwemo yale makubaliano yaliyokaliwa chini ya mti, idh yubayi'unaka tahta shajara. Mimi nisimame na hili la mwisho, kikao kilichokaliwa chini ya nini? Ya mti. Mtume alimtuma Uthmani aende Maka akatoe taarifa ya kwamba Muhammad ibn Abdullah anakuja Maka kufanya umra, wala haji kwa niaba ya vita. Aliyemtuma ni nani? Uthman ibn Affan, akatoe taarifa. Baadaye uvumi ukaja, Uthmani ameuawa. Watu wanakaa kikao kujadili mauaji yaliyofanywa dhidi ya nani? Uthmani. Lakini sasa Shia uwerevu wake ulipokuwa mdogo, marehemu naye anatakiwa akae ndani ya kikao. Sasa kidogo hii pia inanipa taabu. Kwa hakika mimi nikushukuru sana Sheikh wangu, Allah akubariki kwa haya uliyotuambia.
Shukran.
Imekuwa tu ni ada kuuliza maswali, lakini kwa hapa tulipofikia sifikiri kama kuna wasiwasi kwa hilo. Itakuwa ile tamaduni tu, mazoea. Manake yule jamaa mkubwa aliingia peponi alienda kuomba dua, naomba ruhusa nilime.
Ndio.
Sasa kwa kuwa alizoea kulima na peponi pia anaomba fursa nini? Alime. Sasa nataka mazoea hayo, tufungue mlango wa maswali matatu. Swali moja itakuwa hapa, na swali la pili itakuwa hapa, na swali la tatu tutamalizia pale. Naam, karibu hapa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Swali langu shehe, hawa mashia msema wako vigawanyo kama 22 kama sijakosea.
Ndio.
Kuna upande wa mashia huku kwetu huku wanakuwa na itikadi kwamba mtu mweusi haingii peponi. Sasa nilikuwa tufafanulie labda hawa mashia wa upande wa kwetu Tanzania au Afrika ndo hawa ambao wana itikadi kwamba mashia watu weusi waende peponi au inakuwaje? Watuweke sawa kidogo.
Tayeb. Hakuna hiyo itikadi peponi yuingia mtu mwenye rangi yoyote yani. Fahamiana? Na kama alivyosema al-Akh Umar ni kwamba mara nyingine huwa washindwa watu ni hawajasoma au ni wandawazimu, ushafahamu. Sisi tufahamu sote waliosoma na ambao hawajasoma kwamba Mtume alimsikia sahaba mmoja akitembea peponi. Ni sahaba gani? Bilal. Bilal alikuwa rangi gani? Ha? Alikuwa mweusi, ndivyo sivyo? Kwa hivyo kusema haingii peponi isipokuwa mtu ambaye ni mweusi, si sawa, ni makosa, ni kuikadhibisha ya Qur'an. Qur'an imezungumza kwamba pepo ataingia mtu ambaye amanu wa amilu salihat. Khalas, hiyo ndio sababu ya kuingia peponi. Ama masala ya rangi na mengineo, haya yamewekwa kwa sababu mengine, litaarafu na vitu vingine. Lakini kwenye upande wa kiitikadi kama nilivyozungumza, itategemea na hawa mashia ambao mko nao huku kwenu, mimi siwezi kujua. Kule kwetu tunajua kuna bwana mmoja maarufu, ni watahadharishe naye vile vile, anaitwa Idarus, si ndio? Mshamuona video zake hizo? Huyu bwana ndio yuko Lamu kule, huyu ndiye shekhe, ndio marja ya mashia wote. Akizungumza kama juzi amezungumza kitu nimemshangaa sana, asema hawa watu watushangaa sisi tusherehekea kuuawa nani? Hussein, lakini wao hawajishangai kufunga Ashura kwa sababu ya kuokolewa Musa. Sasa ndo anasema nini? Ati wao hawajishangai kwa kusherehekea kufunga kwa sababu ya kumsherehekea Musa kuokolewa na Firaun. Sasa Huseini na Musa, nani hukaribu na wao? Ni Huseini. Sasa vipi washerehekea Musa wamwate Huseini? Haya ni mambo ambayo wewe huelewi pia mambo ambayo ni ya kidini. Hata mtu ambaye ni jahil murakkab yuwajua watu kufunga Ashura ni amri ya nani? Ni ya Mtume. Sasa nyinyi mwingia mabarabarani na majeneza kwa amri ya nani?
Kwa amri ya nani? Na kama ni kuingiliwa mabarabarani ni kwamba kwa sababu ya kuuawa Al-Hussein, wangefanya wema waliokuwa kabla yenu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo ndugu zangu, huku kwenu pengine Al-Akh Omar anisaidie afanye takmila ya jawabu ambalo imetoa kuhusu na huyu bwana, hawa mashia wenu huku ni vipi yani?
Yamepinda yote.
Yamepinda yote. Sheikh Omar asema yamepinda yote. Shukran. Naam.
Swali hapa katikati. Bismillah.
Barakallahu fika Sheikh, Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Swali langu linauliza kwamba kwa mfano mtu akakarahishwa kufuru kwamba aseme Mungu ni wawili na akasimama na msimamo wake bila kusema akauawa, vipi hukumu yake huyu kwamba atahesabiwa kwamba ameua nafsi yake?
Tayib. Katika aya tuliyoizungumza, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kwamba mtu amekirihishwa akufuru, na tumesema ana ruhusa ya kufanya, ana ruhusa ya kukufuru. Je, kama hakukufuru akaketi hivyo hivyo mpaka akauawa, atakuwa ameua nafsi yake? La, haingii katika kujiua nafsi yake, isipokuwa tu ni kwamba ruhusa ilikuwa anayo, lakini pengine kwa imani yake kaona wacha mimi nizuie hapa hapa, atakuwa hakujiua nafsi yake. Naam.
Naam, swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh hapa kazungumza uzuri sana kuhusu taqiya. Kuna hawa unaona hawa wenzetu mashia sasa hivi wanadili na hawa watoto wadogo hawa. Tuanzeni jamani, tuanzeni kwenye vyuo vyetu kuwapa akida mapema watoto. Watoto wapewe akida mapema hawa. Juzi tumesali kule Al-Shifa msikiti kule, tumetoa mawaidha, tumesali saa 2:30. Watu wa sunna sisi tunasali saa 2:30. Nusu safu wanafunzi. Wenzetu wamejipanga. Kama kuna watu hapa walishuhudia juzi katika kutembea kwao barabarani, wametoka watu vijijini wameshushwa na magari. Wenzetu wamejipanga na zaidi kwamba wao wanapigania sana wanawake, kwa sababu wao wanaamini wanawake wale wakitoa vizazi watakuja kuwamaliza hawa. Tuwe makini.
Shukran, barakallahu fiik.
Wale tuwe makini, wamefika Maramba juu huko, pikipiki haingii, wapo huko shehe wameweka vyuo huko. Sisi tuko mjini tuumu maneno ya shehe, kuna alikasusi ukianguka vile wale wao wenzetu, lakini wao wanadili na hapa.
Mashaallah. Sana. Wallahi nukta ya msingi sana. Yaani anazungumza, sisi tunaona ni machekesho, lakini amezungumza jambo la msingi ya kwamba mashia na yoyote mwenye itikadi ambayo ni mbovu anatafuta. Alafu haya yote anayofanya jamani, haya yote aliyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema muru auladakum bisala, watoto wenu waamrisheni waswali wakiwa na miaka mingapi? Miaka 7. Kwa nini? Tamrinan lahum, kwa sababu ya kuwapa mazoea. Sisi leo taka mtu mpaka alishatoka ndevu ndio ule ustadhi she zungumza naye she hataki kuswali. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Ulikuwa wapi? Ama mtoto wa kike watembea naye, mtoto wa kike ashakuwa mkubwa miaka 4 au miaka kama hivi, huyu aliyokuja hapa Kichwa wazi, watuonesha kikoto, watuonesha manake ana nyele singa, manake ana shaar. Ukimwambia mtu babake fulani au mamake vipi, kwa nini humnuli hivi hijab? Sasa mwanzi usi mtoto mdogo huyu, tamrina laha, utachuchokesha. Mzoeshe ili akiinukia hijabu ashaizoea. Ndivyo watu wanavyofanya. Sasa hawa mashia watreni watu kuanzia wadogo, wanatiwa kasumba zile kama manasara. Shekhe mmoja alitoa kisa sema manasara wataka kuleta chuki kwa Mtume Muhammad ili watoto wao wampende Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Basi hawatumii nguvu. Ikifika siku ya kanisa pale wanakuja na maboksi mawili, moja linaandikwa Muhammad, lingine linaandikwa Isa. Kisha lile la Isa lina peremende nyingi, la Muhammad halina kitu. Wanaambiwa watoto wakachukue peremende pale, wakija wanaona peremende ziko kwa nani? Ziko kwenye boksi la Isa. Wanaambia umeona bwana Muhammad mchoyo huyu. Basi wanabeba ile chuki. Kwa nini? Kwa sababu kutoka ni wadogo. Sisi hatutaki. Sisi watoto tutaka kuleta madarasa, na madarasa pia umlete time utakazo. Kwanza ukiingia kwenye upande wa madarasa naweza repuka hapa mpaka alfajiri. Yaani huo ndio ukanda tumefeli kabisa. Ndugu zangu, mashia, watu wa bid'a, sijui maibadhi, hawa hawapiganiwi kwa magari na mahonda. Hawa wa vita vao ni elimu. Sasa ikiwa kusomwa watu hawataki, darasa zikiwekwa watu hawaji. Ama alivyosema hapa, hii darasa imetangazwa, kama kweli watu wasikizaji darasa, ilikuwa msikiti usitoshe. Angalia kwenye jambo lao wanashirikiana kwenye batili zao, wanatiliana nguvu. Watu wametoka, si mashia wa hapa peke yake waliotombea, watu wametoka mikoa mingine wamekuja. Sisi tuketizie tu hapa, maneno mengi basi na usabasi mwingi, hatuna mpango wote. Alivyosema ndugu yangu ni maneno yake ya ukweli na ya haki. Watoto wasomeshwe. Ndugu zangu, hivi tunavyokwenda hivi pole pole tu wanakatika. Mzee Salim Allah mpe umri, itafika wakati khalas, pole pole. Sisi tunainukia kina Sheikh Umari hapa mpaka ije ile sasa, hata idha lam yabqa alimun, watu wakitolea wote mwazuka, hawana wajualo, khalas, kwisha story. Shia atakuwa yuatembea tu, maanake akikupa aya hii khalas, akikupa aya hii unakubali lolote, kwa sababu hichi kichwa chako kama mkebe, ukipigwa hivi lalia tu, hakuna kitu. Sasa tusiendeni hivyo jamani, na tusione haya mizaha twazungumza tu hapa, lakini hili litakuja kutokea. Pambaneni, tupambane, tupambane. Watoto wasomeshwe dini, waje dini time yake, madarasa, elimu, watu wafuatilizie, ili kizazi kinachokuja kiwe ni kizazi cha elimu, kiweze kupambana na mashia. Tizama wewe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Minhaj As-Sunna An-Nabawiyya, kama kuna kitabu mashia wamekitukia katika dunia hii ni hicho. Yaani kama kuna kitabu mashia lau wana uwezo wakichomele mbali kimalizike duniani ni Minhaj Sunna. Sio mchezo Sheikh Ibn Taymiyyah kawa vuruga, kila wanapotia mguu hakuingiliki. Hiyo ndio raha ya kupambana na watu, elimu, elimu. Tumefahamiana? Sheikh Umar, tuseme sana, hata usileta panda pressure bure, nimesema mengine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.